Tume ya Kitaifa ya Uwiano imewaita wanasiasa wawili kutoka kaunti ya Tanariver kufuatia vita vinavyoendelea katika mpaka wa Kitui na Tanariver. Katika mkutano wa kuwaleta amani na usalama mpakani humo ukiongozwa na kamishna wa tume hiyo Danvas Makori na kamishna wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto waliafikiana kumaliza mzozo wa wafugaji katika mpaka huo. Kipchumba alisema kuwa baadhi ya wakazi kutoka Tanariver walivamia kituo kipya cha polisi kilichojengwa na serikali huko Kitui na kuharibu jengo hilo na kisha kuwafurusha watu.
Mine first of all is to appeal to both residents, Wakenya wote ambao wanaishi Kitui ambao wanaishi Tanariver, to appeal first of all for calmness because maisha yakipotea you will not haitarudi. We have issued summons to leaders who we know or one way or another are not helping in the way of peace. They're the ones who are quietly pushing, quietly inciting instead of following the path of peace. We had five names. There are more names which we have been given, and there will be someone that's at our place, and of course we'll have a very robust discussion. The investigation is already ongoing as we speak.
Them they went destroying the police station, which was illegal and unlawful. For the first time tunaona raia wanaenda ku destroy police station. We have been accused of sleeping on the job. We have not slept on the job. We are balancing human life because askari wangesukumwa wangepiga risasi. If they were injured wangepiga risasi, na askari wangepiga raia, na raia ingekuwa ni story ingine.